Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumi fi darain, amin. Al-jihad, jihad. Al-jihad huwa al-qitalu fi sabilillah. Ukisikia hili neno la jihadi, maana yake ni kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nambari moja, aljihad anasema maakhudhu min almujahada, imechukuliwa neno hili ya jihad kutokana na almujahada. Wa hiya, na hiyo almujahada, almuqatalatu liiqamati dini, ni kupigana kwa ajili ya kusimamisha dini. Hukumu aljihadi, hukumu ya jihadi. Nini jihadi? Hukumu yake ni sunna, ni fardhi aini, fardhi kifaya, ndio maana yake. Nini hukumu yake? Hukumu aljihadi alwujubu kifayatan ala almuslimin, ni wajibu wa kutoshelezeana juu ya Waislamu. Manake ikitoka kundi kwenda kupigana, basi imetosheleza kwenda kumfuata adui kwa aliko. Waliokwenda watapata thawabu wao, waliobaki watasalimika na dhambi. Wakienda wote watapata thawabu wote, wakiacha kwenda wote watapata dhambi wote, kama itavyokuja mbele hukumu. Basi hukumu aljihadi, hukumu ya jihadi, alwujubu kifaya, alwujubu ni wajibu, kifayatan, kwa kutoshelezeana, ala almuslimina, juu ya Waislamu. Adhukur, Waislamu wenyewe wanaume, si wanawake. Katika mambo ambayo wanawake hayashiki ni jihadi pia. Jihadi kwao si lazima wanawake, mambo yao mepesi katika dini. Albalighina, alafu wanatokeza watu wanasema, wanajidai wanataka kutetea haki za wanawake. Uislamu umeonea huruma wanawake, wasiende kwenye jihadi. Kwenye jihadi mtu anaenda kuuza nafsi. Mwanamke katakiwa akae nyumbani atulizane. Uislamu hujamtaka mwanamke aende vitani, lakini mbona tunasikia kuna wanawake walikwenda katika vita pamoja na Mtume sana, walikwenda kwa khiari yao tu, kwa ule ushujaa walikuwa nao wao wenyewe, wameamua sisi tunakwenda zetu, lakini sio kwa sababu kupigana. Wao walikuwa wanatibu wale wagonjwa walikuwa wakiumia, kusaidia kama kuna upishi, kama kuna nini, basi. Lakini walikuwa wengine huko nyuma, walikuwa wanawake, walikuwa wengine mahodari kwa kupigana. Sasa tena wanatisha. Adhukur, wanaume, albalighina walbalighi, watoto wadogo hawatakiwi. Adhukur, wanaume, albalighina walbalighi, watoto wadogo hawatakiwi. Aluqala, wenye akili, wagonjwa wa akili hawatakiwi. Kwenda kuuawa bure. Mtu mashine ndio zake uwanjani kupigana, afike bora tauawa. Alahrari, waungwana, watumwa hawajalazimishwa, wamemilikiwa wale, sheria haijakamata. Almustatiina, wenye uwezo, ay alqadirina alayhi bilbadani walmali min nafaqati wa silahin wa kadha bilmarkubi, wenye uwezo kupigana, mwili wake unamruhusu kwenda kupigana vitani. Lakini ajabu, kuna sahaba moja Thumama ibn Uthala au ibn Uthal, Thumama ibn Uthal, sahaba alikuwa mwembamba kweli kweli, kigonda, hata ukimtizama wengine unakirihika kwa ule ugonda wake. Maana kuna watu wengine walikuwa vigonda, ukimtizama ah, huyu bwana tena, ah, ugonda huu basi. Lakini alikuwa shujaa kweli kweli katika vita. Thumama bin Uthal, bin Uthal bin Uthala, Thumama bin Uthal, sahaba huyo mtukufu radhiallahu anhu alikuwa lakini shujaa, akiingia uwanjani anapigana kweli kweli na ugonda wake. Haya basi, alqadirina, wenye uwezo, bilbadani alai, alqadirina alai, wenye uwezo kupigana jihadi, bilbadani, kwa mwili, walmali, na mali, mali yako jitolewe uende nayo vitani, min nafaqatin, chakula, wa silahi, na silaha, wa kadhabi markubi, na vile vile na kipando uwe nacho. Mbona ile Kaabi bin Malik katika vita vya Tabuk alikuwa akaandaa vipando viwili, akawa anatoka anakwenda, alafu anarudi. Akirudi asema, kwa nini mimi siendi vitani? Na mimi nishajiandaa, kesho mimi nitatoka nitakwenda. Ikifika Kesho anatoka anakaa anasogea huko, alafu arudi zake mpaka akapata habari watu washafika Tabuk. Baba habari Tabuk sasa vita vimeumana. Baba habari sasa Mtume salama anarejea na swahaba zake. Aka sasa anapanga nimwambie nini Mtume Mwenyezi Mungu akija, mimi nimpangie uongo gani? Akasema mimi nikisema uongo mimi atanisikiliza mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallam, kwa sababu ndio hodari niliopewa na ufasaha wa kusema, lakini je, itakuwa salama kwangu na uongo wangu? Alafu si itapelekea kukasirikiwa mtume huyu wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu na mimi nitaingia madhambini. Hata alipopata habari sasa Mtume sallam ishafika Madina, akasema hapana, akageuza kibao, akasema sasa mimi ni sina chochote cha kusema, ili niende kasema ukweli tu mbele ya Mtume sallam. Akajitolea akasema mimi nitakwenda kusema ukweli. Akakutana na wenzake wawili, yeye na majina yao yakikupotea watu watatu al-Khalifa, ukumbuke kilima cha Makka. Makka mimu Murara, Murara ibn Rabi, Kaf ni Kabi bin Malik, na he Hilal, Hilal bin nani sijui. Ala kuli hali majina atakuwa hakupotei. Wale walio khalifa wale vita vya Tabuk watu watatu, ukitaka kuwajua kilima cha Makka ndio kimekusanya majina yao. Jamaa anasema jamaahum kalimatu Makka, kimekusanya wao kilima cha Makka. Mim ni Murara, Kaf ni Kabi, na he te ile marbuta ni Hilal. Basi akakutana na wenzake wawili, kila mmoja naye akasema ukweli mbele ya Mtume sana, kwa mimi bwana sikuwa na udhuru wowote, nilikuwa mimi nije tu vitani, lakini basi tusikuja. Amesema ukweli mtu. Lakini wanafiki wakaenda na viapo, wallahi tukuweza kuja, tulikuwa tuna watoto nyumbani, sijui tuna wagonjwa, mimi mwenyewe nilikuwa siko tayari, sina silaha, sijui wallahi, sijui mimi nilikuwa hali yangu siku ile ilikuwa hivi. Kila mmoja akapanga uongo wake, uongo ambao umewapeleka babaya. Naudhu billahi min dhalika. Kama anavyosema Mtume salama, innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo hakika unapeleka mtu katika kufanya uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na uovu unapeleka mtu motoni. Alafu akasema hawachi mtu anasema uongo mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu kadhaba, huyu ni muongo kweli kweli, huyu jirongo. Ndio mtu anataka vita jirongo, jiongo, muongo mkubwa. Basi wanaotakiwa kwenda hapo wawe na uwezo namna huo. Sasa anasema alqadirina alayhi, wenye uwezo juu ya jihadi, bilbadani, kwa mwili, walmali, na mali, min nafaqatin, kutokana na chakula, wa silahin, na silaha, wa kadhaa bil markubi, na vile kipando. In kana safaruhu safaran qasran, in kana safaruhu safara qasrin, ikiwa ile safari yake ya kwenda vitani ni safari ya kumfanya mtu kwanza kupunguza sala, inahitajika na kipando au yanacho, ndio maana yake. Wa illa, ikiwa sasa masafa ya kupunguza mtu sala, kupunguza kasi, kupunguza sala, la yushtaratu illa fi haqqi ghairi alqadir ala almashi, sio sharti ya kwamba mtu lazima apate kipando. Ikiwa masafa karibu tu si lazima kuwa na kipando, illa isipokuwa fi haqqi ghairi alqadiri, katika haki ya yule ambaye asiyokuwa na uwezo ala almashi, kwa kwenda vile ataambua awe na kipando, japo kwamba safari sio ya kupunguza, lakini kwenda kwa miguu hawezi, sharti awe na kipando. Anacho kipando lazima aende, ana kipando si lazima, sharti imekosekana. Imeeleweka eh? Wala budda, hapana budi, an yakuna dhalika mufadilan, vitu vyote hivi, chakula, silaha, kipando, vile vimezidia, min maunati man, katika gharama za yule ambaye talzamuhu, inamlazimu huyo anakwenda vitani, maunatuhu, chakula cha huyo ambaye gharama anataka kumlisha. Wewe unakwenda kama mambo ya hija vile, uache kitu hapa nyumbani, watu wako waachie, dhahaban wa iyaban, kwenda na kurejea vitani, kwa muda utakaokaa wewe na kurejea kwako huko nyumbani, wewe umeacha chakula eh? Haya, usije ukasema Allah ataleta. Allah ataleta, bora wewe ndio useme Allah ataleta huko unapokwenda huko nyumbani, wacha riziki, weka chakula huko nyumbani. Haya, almustatiina ndio hao. Kula amin, hivi vita vya hivi kila mwaka inatakiwa watu waende vitani. Fahamu eh? Siku hizi kumegeuza mambo, tunacheza mipira tena, alafu kuna mipira mikubwa ya mwaka Ya miaka minne minne, ya miaka mitano mitano, ulimwengu mzima unashuhudia jihadi ya shetani kupigana na Waislamu, wanapigwa jihadi Waislamu bila kujijua. Haya, kula ami, kila mwaka. Nambari 3 anasema lifili sallallahu alaihi wasallam kula lahu kula amin, kwa sababu Mtume sallam akifanya hivi kila mwaka anatoka na jeshi lake anakwenda kupigana, basi tu anatoka bure bure tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sio kama anafanya mwenyewe anavyotaka, eh? Kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in ihtija ila ziyadatin zida, akihitajia mwaka mara mbili jihadi ipiganiwe itazidishwa. Iko haja kupigana jihadi mara mbili kwa mwaka, basi mara mbili, mara tatu, mara tatu. Wayakumu maqama dhalika, na itasimama makamu hayo jihadi iko kumetulizana. An yashhana al-imamu thughura, imamu ajaze ngome zile, mfahamu eh? Imamu anayetawala kama wakati wa Mtume sana asijaze zile ngome za Waislamu. Ajaze nini? Bil adadi, idadi ya askari, mfahamu eh? Wal udadi, na silaha. Kuna watu maalum wanaandikwa ndani ya diwani, ndio wale waliokuwa wamekwenda kwa Mtume sallam, tena Qur'ani inatuambia wakamtaka Mtume sallam, sisi tuchukue twende vitani. Mtume akamwambia mimi sina ambacho cha kuweza kukupeni nyinyi muingie katika jihadi, sina kipando nikupeni kipando, huko tunapokwenda kunahitaji chakula, sina chakula mimi kulisheni, sina silaha. Wakarudi hali ya kuwa macho yao yanatoa machozi, wamesikitika kwamba hawakwenda kwenye jihadi sababu hawana uwezo. Sasa hii inakuwa inaandaliwa na imamu hii. Kuna watu maalum wanawekwa, ikitokea tu hii vita pap, sio kutafutana tena, washajulikana watu maalum kwenye diwani, wapiganaji ni hawa. Wal khanadiq waludadi na silaha, ma ihkami alusuni, pamoja na kuziweka vizuri, kuzitengeza zile ngome, unafahamu eh? Ngome zile zikatengenezwa kuzihakikisha ziko madhubuti. Wal khanadiq, na jamu ya khandaq, kama khandaq zinatengenezwa zitengenezwa watu ndio kama kinga zao zile khandak eh. Wa taqlidul umarai dhalika, na pia kuwafungisha, kuwaweka maamiri, sio basi tu kila kitu kinawekwa standby na maamiri wawekwa katika zile kambi. Jeshi hili, majeshi, vikosi kadhaa, vikosi hivi mkubwa wao fulani, na kila kikosi kina kiongozi wake. Mfano kama hivi vinaandaliwa, vinawekwa kabisa, sio kwamba labda ikitokea jihadi watu kupiga upato kama kuna mkutano mtaani, hakuna kupiga upato, yako mambo tayari yashaandaliwa inakuwa. Basi anasema kula ami, kila mwaka, fima idha kana alkufari, katika hali ambayo wanapokuwa wale makafiri, bibiladihim, au katika mji wao. Hii inakuwa ni fardhi kifaya. Adui yuko katika mji wake, Waislamu ni fardhi kila mwaka atoke mwendee yule. Sasa anamwendea kwa lengo gani? Ni haya tutakayosikia mbele huko. Mfahamu eh? Wa aina, na fardhi ni lazima kila mtu imemlazimu. Wa aina, na inakuwa ni fardhi aini, kila mtu imemwajibikia. Ala ahli albadati, katika watu wa mji. Dakhalaha alkufar, wameingia makafiri mji wa Islamu, ghafla wameingia makafiri ndani ya mji wa Kiislamu. Kila aliyekuwa ndani ya mji ule wa Kiislamu ni fardhi aini kwake, ni lazima ashiriki kwenye jihadi. Lakini hawa watu waliotajwa hapa waliotajwa hapa adhukur, nyewe mnasikia zikelele nje au msikii? Adhukuri wanaume, albalighina waliobalighi, aluqala wenye akili, alharari waungwana, mustatiin. 1 2 3 4 5, sifa tano hizo. Wawe wanaume waliobalighi, wenye akili, waungwana, tena wenye uwezo. Wakiingia makafiri ndani ya miji yetu, imekuwa ni fardhi aini, sio fardhi ya kifaya ya kutoshelezeana. Basi fima idha kana alkufaru bibiladihim, itakuwa fardhi kifaya kafiri akiwa katika miji yao, makafiri wakiwa katika mji wao. Wa aina, itakuwa fardhi aini ala ahli albaldati, juu ya wale watu waliokuwa ndani ya ule mji. Dakhalaha alkufaru, wameingia makafiri ndani ya mji kama ule. Nambari moja, illa isipokuwa idha lam yumkin man qasadahu aladuu taahubu lilqitali, illa isipokuwa idha lam yumkin, ikitomkinika man, kwa ule ambaye ikitomkinika kwake Man kwa ambaye qasadahu, anamkusudia yeye yule Muislamu, aladui, adui amemkusudia Muislamu, na yule Muislamu ijamkinika kwake nini? Taahubu lilqitali, ndio ismu yakuni hiyo, eh? Umefahamu eh? Haijamkinika kwake kujiandaa kwa ajili ya vita. Wajawaza asran, akawa amepitisha sasa kwamba nitatekwa mimi, wa katlan, nitatekwa na nitauawa, tushaingiliwa. Alafu yeye hakujiandaa. Fala yasiru fardhain, fala yasiru fardhain, haitakuwa fardhi ya lazima, wala fardhi kifaya, wala haitakuwa fardhi kifaya. Sisi tumefahamu maneno eh? Illa isipokuwa idha lam yumkin man qasadahu, itakapokuwa haikumkinika man qasadahu, kwa yule ambaye alimkusudia yeye mtu kama huyo, al adui amemkusudia yeye yule Muislamu, Muislamu kakusudiwa na adui, alafu haikuwa kwake nini yule Muislamu taahubu lilqital, kujiandaa na vita, haikumkinika kwake kujiandaa na vita. Wajawaza asran, akawa amepitisha kwamba pia kwamba kutekwa, wakatla na kuuawa. Jua hapa leo tumekwisha, tunatekwa na tunauawa tu, akapitishe. Fala yasiru fardhu aini, haitakuwa fardhi ya lazima, wala fardhi kifaya, wala fardhi kifaya. Falahu istilamun, asana uwezo, amepewa nafasi. Falahu istilamu, ana yeye kujisalimisha kwa yule adui. Wa qitalun, na ana yeye uwezo wa kupigana. Falahu istilamu, ana yeye amepewa khiari kujisalimisha, wa qitalu, na kupigana pote la mbali, nikishikwa haya, nikuuawa haya, kama na mimi nitapata wenzangu nitaua haya. Amepewa khiari hiyo kujisalimisha au kupigana. In alima, kule kujisalimisha akijua annahu inimtana min alistislami, anajua kwamba mimi nikijizuia, akijizuia na kujisalimisha, kutila, atauawa. Na pia katika kule kujisalimisha, wa aminatil mar'atu, mwanamke akaaminisha, akaamini nini? Fahishatan, kufanywa uchafu, in ukhidhat, law akichukuliwa, basi atajisalimisha. Tumefahamu eh? Kwanza in alima, akijua katika kule kujisalimisha kwamba annahu inimtana min alistilami kutila, najua mimi kama sijajisalimisha au wataniua jamaa akinitia mkononi hao, lakini nikijisalimisha hawataniua, atajisalimisha. Na mwanamke pia akiona kwamba mimi nikijisalimisha nitaaminika, hawa wanaoniteka hawatanifanyia ubaya uchafu, basi atajisalimisha. Ndio anasema wa aminatil mar'atu, na mwanamke akaaminika fahishatan, ikaaminika, akaamini mwanamke fahishatan, uchafu, in ukhidha, akichukuliwa kwamba hatofanywa uchafu. Wala farqa, wala hakuna farq fi ahli albaladi, katika watu wa mji, allati, mji ambao dakhalaha alkuffar, wameingia ndani ya mji huo makafiri, ai au sara bainahum, au imekuwa baina yao wale Waislamu wale watu wa baina na ule mji, duna masafatin qasri, chini ya masafatin qasri, ule mji na wale maadui wa makafiri, wale mji wa makafiri uko chini ya masafatul qasri, sio masafa ya kumfanya mtu apunguze sala, sawa eh? Wako karibu. Anasema wala farqa, hakuna farq. Hii farq, hakuna farq nini? Mbele na kuja maneno wala farq, hakuna farq fi ahli albaladi, katika watu wa mji, allati, mji ambao dakhalaha alkuffar, makafiri wameingia, ai anafasi au sara bainahum, au kafiri hajaingia ndani ya mji, lakini wamekuwa wale Waislamu wa bainaha na ule mji wa makafiri, duna masafati alqasri, chini masafati alqasri. Hakuna farq ya kitu gani? Baina alfaqiri, aliyekuwa fakiri, walwaladi, na mtoto mdogo, walmadini, na mwenye kudaiwa, waraqiki, na mtumwa, wa adadihim, na kinyume chao hao, kinyume chao fakiri tajiri, kinyume cha alwaladi mtu mzima, walmadini tajiri yule nani mwenye kudai, waraqiki bwana wake, ndio kinyume chake. Wa in lam ya'dhani al-aslu wa rabbu daini wa sayyidi, hata kwamba hawakutoa idhni al-aslu, mtoto hakupewa idhni na babake, al-aslu ndo baba na babu, hata kama hakutoa idhni hao. Wa rabbu daini, ni mwenye deni. Si mnaambiwa wewe ukiwa unadaiwa huwezi kusafiri mpaka umwambie yule anayekudai, bwana, mimi nataka kusafiri bwana, vinginevyo katika safari yako itakuwa huwezi kufanya mambo ya jamu zile na kasri, na mtu anakudai ndani ya mji wewe.
Na deni lake liko tayari kulipiwa. Sasa ukitaka kusafiri umtakie idhini yule anayekudai, mambo yenyewe hayajulikani. Sasa hata kama hakutoa idhini, basi baba kumpa mtoto wake, mwenye deni anayedai kumpa ruhusa anayedaiwa, na saidi kumpa ruhusa mtumwa wake, hata kama idhini hazikutoka. Kafira kisha kuingia ndani ya mji hapatakiwi tena idhini hapo, ni watu wapambane. Nafikiri tumeelewana, narudia tena eh? Anasema wala farqa fi ahli baladi, hakuna farqa katika watu wa mji, allati, mji ambao dakhalaha alkufaru, wameingia makafiri, ai au sara bainahum, au imekuwa baina ya wale Waislamu wa baina na wale ule mji, au sara baina, imekuwa kati yao wale Waislamu wa bainahum, na ule mji ambao wa makafiri, duna masafatin qasri, chini ya masafatin qasri. Hakuna farki ya nini baina alfaqiri walwaladi, fakiri na mtoto mdogo, na almadini na anayedaiwa, waraqiki na mtumwa, wahdadihim na kinyume chao, hakuna farki. Wa in lam yadhani alaslu, hata kwamba sasa hii ni haya maana, hata kama ule asli hakutoa mzazi, baba, babu kwenda juu, hakutoa idhini kumpa mtoto, warabul mali warabud daini, bwana nani, mtu anayedai hakumpa idhini yule ambaye anayedaiwa ule, hata kama basi hakutoa idhini, wasaidi na bwana hakumpa idhini mtumwa wake, wote hawa watatakiwa washiriki katika kupigana na huyu adui ambaye aliingia ndani ya mji au yule adui yuko chini ya masafa kasri na hawa Waislamu hapa. Waislamu inabidi lazima pambane nao, na itakuwa ni lazima, hakuna hapatohitajiwa kupatikana idhini kwa hawa waliotajwa hapo. Tayib, wa ala man duna masafati qasri minha, anasema wa ainan, na itakuwa fardhi ya lazima ala ahli baldatin, juu ya watu waliokuwa watu wa mji, dakhalaha alkufaru, wameingia makafiri ndani ya mji kama ule, wa ala man, na juu ya wale ambao duna masafati qasri, wako chini ya masafati qasri minha, katika mji kama huo, waje katika mji huu walioingia makafiri, mji wa Uislamu, wapambane na hawa makafiri. Wa in kana fi ahliha kifaya, japo katika ndani ya huu mji walioingia hawa makafiri kuna watu wa kutosheleza kupambana nao makafiri, wale walioko kwenye mduna masafatu kasri Waislamu, na wao wataambiwa lazima waje, japo kwamba hawa kifaya wanatosheleza, wale wataambiwa lazima waje waongeze nguvu. Sisi tumefahamiana maneno haya. Wa in kana fi ahliha kifaya, hii ni ghaya, ijapo hata kama ikawa katika wale watu walikuwa ndani ya ule mji kuna kutosheleza, wale waliokuwa duna masafatu kasri wataambiwa lazima waje waungane na Waislamu waliokuwa ndani ya mji ulioingiliwa na makafiri. Tupo ama man bi masafati alqasri, ama wale waliokuwa mbele ya masafati alqasri, fayalzamuhu almudhiyu ilayhim inda alhaja biqadrin kifaya. Ama adui kaingia ndani ya mji, sasa kuna Waislamu wako nje ya masafatul qasri, yani pahala pa kuweza mtu kupunguza wale kuja huku. Anasema Sheikh hapa, anasema ama bi masafatil qasri, ama yule aliyekuwa katika masafatul qasri, falzamuhu, itamlazimu yeye almudhiyu ilayhim, kuwaendea wale Waislamu waliokuwa wameingiliwa na huyo adui katika kijiji cha mji wao, inda alhaja, wakati wa kuhitajia, biqadri kifayati, kwa kadri ya kifaya fakat. Maana watoke watu kundi kule katika yao masafatul qasri waje hapa kiasi cha kuja kutosheleza. Wakitoka baadhi yao, wale watakao kuja watapata thawabu, watakaobaki watasalimika na dhambi, na wakija wote watapata thawabu wote, na kiwacha wote kuja na huku hali ya kuwa panahitajika hapa, hata kama huku kuna kifaa tumesema lazima waje, wakiwacha kuja wote watapata dhambi wote, hata kama huku kuna kifaya, kuna kutosheleza. Tayib, haya sasa hiyo ndiyo jihadi. Ndani ya sheria anasema aljihadu madhkurun fi nahwi 70 ayatan min alqur'ani alkarim bilafdhi aljihadi au alqital. Jihadi imetajwa ndani ya kama mfano mara 70 ndani ya Qur'ani tukufu kwa tamko la jihadi na kwa tamko la qital. Utakuta ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi Tuminuna billahi watujahiduna tuminuna billahi ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tuminuna billahi.
واليوم الآخر وتجاهدون واليوم الآخر وتجاهدون في سبيل الله.
Naam, naam.
تؤمنون بالله واليوم الآخر وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم.
Tuminuna billahi wal yawmil akhir, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na kupigana jihadi nyinyi kwa nafsi zenu na mali zenu. Tujahiduna fi sabilillahi, ndio hiyo kupigana jihadi, imetumika jihadi, lafzi la jihadi. Tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Anasema tujahiduna fi sabilillahi dhalikum khairul lakum, sio dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adin dhalika huwa al-fawzu al-azim. Haya ndio maandalizi Mwenyezi Mungu aliwapa mkabala wa hiyo tijara hiyo, aliposema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Biashara Mwenyezi Mungu ni hiyo. Biashara yetu sisi mali kwa mali. Biashara Mwenyezi Mungu nafsi yako na mali yako kwa pepo yake Mwenyezi Mungu. Mafahamu eh? Wewe ndio muthmanu na pepo ndio thamani. Wewe ndio muthmanu. Kama unanunua radio, ile radio ile muthman, pesa unaitoa ndio thamani. Sasa thamani ni pepo anakupa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Ni mali kubwa hiyo, thamani hiyo. Hakuna thamani iliyokalia zaidi kujua hivyo vitu viwili hivyo, radhi za Mwenyezi Mungu na pepo yake. Sasa Mwenyezi Mungu katangazia hivyo, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Je, siwajulishi nyinyi juu ya biashara itawaokoa nyinyi na adhabu yenye kutia uchungu? Tuminuna billahi wal yawmil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Watujahiduna fi sabilillahi, na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Naweza mkenda msirudi nyinyi, na mali mkenda nazo pengine zikaporwa na maadui, mkarudi nyinyi salama, lakini mali kama mmenyang'anywa, kama pengine watu wameshindwa. Naam. Basi kisha kaendelea, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni khairi kwenu mkiwa mnajua. Mkiwa mnajua basi ni khairi. Alafu mbele haya Mwenyezi Mungu asema atalipa watu mema. Kwanza atawasamehe watu madhambi yao, yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe nyinyi Mwenyezi Mungu dhambi zenu. Wa yudkhilukum jannatin, atawaingiza, wa yudkhilukum jannatin, atawaingiza ndani ya mabustani. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito. Wa masakina tayyibatan fi jannati adin, na masakina maskani hizo, fi jannati, katika pepo ya Adin hiyo, yani yenye ukazi wa milele Adin. Dhalikum khairul lakum, anasema nini? Jannat, masakin fi jannat, dhalika huwa al-fawzu al-azim, huko ndio kufuzu kulikuwa kukubwa kabisa. Wa ukhra tuhibunaha, akasema na nyingine kuliko hiyo, nyinyi ndio mnapenda kweli kweli. Nini mnapenda hiyo? Nasru min Allahi wa fathun qarib. Watu waliuliza mata nasrullah, waliuliza ala inna nasrullahi qaribu. Basi ndio hiyo. Kwa hivyo utaona kama story tu, lakini kazi ilikuwa ngumu kweli kweli kwa Waislamu kwa jumla. Ukiulizia mpaka nusu takumbona tunapigana tu kila siku sisi, mapambano yaishi. Mata nasrullah, ala inna nasrullahi qarib. Na nasri kaja kweli, na watu wakafaidika kweli kweli, na Uislamu ukapata nguvu ajabu. Baada ya kufa Mtume salamu, Uislamu ukapata nguvu kwa hali ya juu kabisa. Wasogea masahaba ambao waje Afrika, wakaenda mpaka Uchina, wakaenda mpaka kila pahala katika ulimwengu, ukapata ulimwengu mzima ukaona nguvu, Uislamu una nguvu. Sasa imekwenda imegeuka, sasa imekuwa Uislamu ndio wanyonge kweli kweli katika ulimwengu. Hata sijui ilikuwaje mpaka tukafikishwa hapo. Ili swala kila mmoja atatafuta jawabu, kila mtu anakatwali huko, ilikuwaje Waislamu wakawa wanyonge? Haya, kwa hivyo hii ndio jihadi au kitali. Kuna sehemu nyingine inapiga, kuna kuja kitali, Anasema Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhiwa nyinyi kupigana vita na ile jambo lenye chukiza kweli kweli kwenu. Yote hizo aya zinajulisha kupigana vita, jihadi na kitali. Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, naweza mkachukia kitu kumbe kitu kile ni khair kwenu. Wa asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum, naweza mkapenda kitu kumbe shari. Na ndio ilivyo akisema Mwenyezi Mungu asa hiyo wa hakika. Haya, waljihadu lughatan maakhudh min almujahada. Hii jihadi katika lugha imechukuliwa na mujahada, mufaala wal mufaalatu lughatan, na mufaalatu katika lugha takunu baina tarfaini, inakuwa baina ncha mbili, pande mbili, au firqataini, au mapande mawili, mapote mawili. Wa hiya maakhudhatu min aljuhdi, imechukuliwa kutokana na juhudi. Wa badhlu aqsa ma yumkinu min at-taqati fi himati ad-din, na ni kutoa mwisho upeo wake mtu kile kinachomkinika katika uwezo katika kuihami dini. Wajihadu shar'an huwa alqitalu fi sabilillahi sawa'un bisilahi au bighairihi bi ay wasilatin kanat. Jihadi katika sheria ni kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, sawa sawa ikiwa mtu atatumia silaha au kitu kingine, kwa njia yoyote ile itakayokuwa, hiyo ndio jihadi. Ama alqitalu fi sabili al-asabiyati alqawmiyya, ama kupigana watu kwa sababu ya kishipa tu cha kaumu, maana kuhami ule kaumu yake mtu, mafahamu eh? Au alhisbia, au kama chama mathala kwa mfano, falaysa jihadi, sio jihadi hiyo sharan kisheria. Walaysa alqatilu fi shahida, wala atakayekuja kupigana njia kama hizi vita kwa sababu ya kaumu ya huku apigana na kaumu ya huku, makabila yanapigana, mafahamu, au chama hichi kinapigana na chama hiki, akaja akauawa mtu yule aliyekufa sio shahidi bana. Anasema Sheikh hapa, walaysa alqatilu fi shahidi, wala mwenye kupigana vita katika njia kama hiyo sio shahidi huyo, anauawa yule sijui. Kama marra fi salati janaza, kama ilivyopita katika sala ya jeneza. Wa fi hadithi, katika hadithi ya Mtume salama sharif, hadithi ya utukufu alladhi rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, ambaye amepokea Imam Bukhari na wengineo rahimahumullah. Qala, Mtume salama akasema, qala rawi anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallam. Faqala, akasema yule mtu, faqala ar-rajulu, akasema yule mtu, faqala, akasema ar-rajulu yuqatilu al-maghnami. Faqala, akasema yule mtu, ar-rajulu yuqatilu al-maghnam, kuna mtu anapigana ili apate ghanima. Warajulu yuqatilu lidhikri, na kuna mtu anapigana ili apate utajo, oh, fulani shujaa. Warajulu, na mtu yuqatilu liyara makana, liyura makanahu, na kuna mtu mwingine anapigana ili onekane nini ile hali yake, hadhi yake na daraja yake, jamaa huyu bwana mpiganaji mzuri sana. Fama fi sabilillahi, yupi wao anapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu katika njia kama hizo zilizotajwa. Qala, Mtume sana akasema, man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillahi, aliyepigana vita ili kiwe kilima cha Mwenyezi Mungu kiwe juu, nayo ni kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa fi sabilillah, huyo anapigana kwa njia hiyo, huyo ndio anapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Limadha shuria al-jihad, kwa nini imewekwa hii jihadi? Wa shuria al-jihadu lihimayati da'wati al-islamiyya. Naona ile kwamba kila mwaka watu wanapiga jihadi. Ndio sasa. Kwa nini watu kila mwaka watolewa kupigana, na kwamba ikiwa kuna haja pia mwaka mara mbili au mara tatu? Kwa nini ifanywe hivyo? Watoke Waislamu waende wakapiga huko makafiri. Sababu ndio hii. Wa shuria al-jihadu lihimayati da'wati al-islamiyya, imewekwa hii jihadi kwa sababu kuihami hii dawa ya Kiislamu, min an ya'tarida sabilaha mu'taridun, kwa sababu mwenye kuipinga njia yake ya Kiislamu mwenye kuzukia, hata yantashira alislamu, mpaka utangae na uenee Uislamu, wa yunqidha albasharia, na huu Uislamu uokoe watu min dhulmi, na dhulma, wa tughyani, na upotofu, watu watakapotea. Hiyo ndio jihadi imewekwa sababu hiyo. Maana imewekwa dawa. Sasa kuna watu wanapanga ajenda zao kuipiga vita hii dawa ya Kiislamu. Sasa hawa watu hawa lazima washughulikiwe, wasiwachwe. Sasa hivi imeachwa hiyo kazi, ndio maana wamekuwa na nguvu wao. Hii kazi inatakiwa wasimame Waislamu waifanye, sio siri kwamba hakuna siri, ndio iliyomo na kitabu. Na kumefanya ajenda nchi za Kiarabu mada hii zisomeshwe kabisa, hii haramu zisomeshwe. Wanasema hii ndio ileta balaa kweli kweli, itakuwaje? Ambao ndani ya Qur'ani ya vipi zisomeshwe watu?
Mtume za salam kaambia masahaba, wafundisheni watoto wenu kutupa silaha. Itakuwaje basi tuache kupigana, tuseme kuna amani duniani siku hizi, watu wasichukue mazoezi, lakini wao wajipange na silaha kubwa kubwa. Sisi Waislamu tukifanya vile, oh, hawa ndio kuleta balaa, wanakosesha amani duniani. Haya. Hukmu aljihadi, hukmu ya jihadi. Wa huwa wajibun ala muqtadiri min adh-dhukuri albalighina alhasiha fi kulli amin ala alaqalli baada alistidadi lahu, kama tulivyopita nyuma kule. Hukumu ya jihadi ni wajibu kwa kila mwenye uwezo katika wanaume waliobaleghe, waliokuwa na siha, wasi wagonjwa, katika kila mwaka, ala alaqalli baada alistidadi lahu, kwa uchache baada ya kujiandaa kwa hiyo jihadi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa a'iddu lahu mastata'tum min quwwa, jiandaeni, jiandalieni nyinyi, mastata'tum, maana wa a'iddu lahum, waandalieni hao maadui zenu, wa a'iddu lahum, waandalieni hao maadui zenu, mastata'tum, kile ambacho mlichokiweza, min quwwa, kutokana na nguvu. Andaeni farasi, silaha, chukueni mazoezi ya kupigana panga, kurusha mishale, kurusha mikuki. Al-aya walujubu kifai, na hii ni wajibu wa kutoshelezeana. Hadha in aminna al-adu, hapa hii tukimwamini adui, kama yakulu fuqaha, kama walivyosema mafuqaha, tukimwamini adui itakuwa ni ya kutoshelezeana. Wa kaifa naamanu a'daana wa hum la yazaluna daiman yunasibuna al-idaa sawaun kanu shuyuina am yahudu am nasara. Vipi sisi tupata amani ya maadui zetu na filhali wao hawachi kuwa daima wao wanasimamisha uadui, mafahamu eh? Wanasimamisha kila wakati katika ajenda za kuwafanya Waislamu uadui. Vipi sisi tutaaminika na hawa maadui hawa? Sawa kanu shuyuina, sawa akiwa ni mashiuia hawa watu makomunisti hawa, mafahamu eh? Am yahud, am yahudi, am nasara au manasara, wa shughuluhum, na shughuli yao, washaghalahum ash-shaghilu, limewashughulisha wao lenye kushughulisha, alkaidu alislam, kuifanyia kitimbi, kufanya kitimbi Uislamu Ashaghilu alkaidu lilislam, imewashughulisha wao kitimbi kuwafanyia kila wakati wamo katika kuwafanyia Waislamu vitimbi. Bainama almuslimuna fi ghaflatin, baina kwa Waislamu wapo katika kughafilika, watanaharu fi ghafla watanahurin fima bainahum, na kugombana na kupigana wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Walam yutabiqu ma amarahum Allah bi, wakawa pia wasiyapitishe wale ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha wao kwa mambo kama hayo, min wahdatin islamia. Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu wa kitu kimoja, sema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu nyote pamoja, wala msifarikiane. Imekuwa kama watu wameambiwa farikianeni, msishikane kabisa, watu kila mmoja na upande wake. Wa min hurmati lilmuslimin, na kutokana na heshima ya Muislamu, min ai madhhabin kana, kutokana na madhhabi yoyote atakayokuwa Muislamu kama huyo, wa min ai firqatin muslimatin kana, na akiwa katika pote lolote Muislamu, pote lolote la Kiislamu lile, watu washikamana wao pamoja. Lakini kutokana na kughafilika kwao Waislamu kutokuwa wamoja na kushikamana, ndio adui kapata nafasi ya kuwaingia Waislamu na ukadhoofishwa Uislamu. Ama idha hajamana aladu, ama akitushambulia adui, au aadda limahajatina, au akaandaa kutaka kutushambulia, fayajibu ala kulli muslimin, wajibu juu kila Muislamu qadiri, mwenye uwezo, dhakari mwanamme au untha au mwanamke. Hapo adui kishatuingilia kutaka kutushambulia, Au sabii, au mtoto mdogo. Wayuqayidu alfuqaha dhalika bima bainahu wa baina albaladi almahajimi marhalatani faqal, na utia kaidi, ufungisha hawa mafuqaha wakaweka kaidi kifungo kwamba hii ikiwa ni baina yake yule Muislamu na baina yule mji, kuna nani? Kuna mashambulizi hawa watu wanashambulia, marhalatani, kuna marhala mbili faqal, na chini marhala mbili, inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu kama tulivyopita nyuma kule kwenye taalik. Lakini leo hii alqitalu laysa kalqitali sabiqan, leo hii vita si kama vita vilivyokuwa vilivyotangulia nyuma. Fahuna tairat, hapa sasa hivi kuna ndege, wa qanabil, na kuna mabomu, jamu ya kumbula, Wabawariji na buruji hizo. Buruji hizi sijui kukusudia nini buruji hizi. Na sawarikh kama zile skadi zilizorusha Saddam Hussein zile. Inaitwa sawarikh, moja inaitwa sarikha. Ilikuwa mpaka zile nini zile Waarabu wanaziita zile zimeuliwa zile sandwich zile. Sandwich zile wanaziita sarukh. Ndaka sarukh kuna ndogo na kubwa, ilikuwa kubwa sandwich kubwa inaitwa sarukh. Waarabu wana mikasa. Lakini mradi sarukh ni zile rocket zilizorushwa zile. Nyuklia zinarushwa pap zikaenda zikapiga miji mingine, ndio sarukh, ndio sawarikh. Sasa hivi silaha ziko namna kama hizo, na kuna makombora na kuna ndio haya makombora hayo. Bawariji sio kusudia nini? Jamii ya burj sio kusudia nini? Wa aslihati, na ziko na silaha shamila zote zimekusanya. Fala yuqayyadu bi marhalataini. Ilipokuwa silaha sasa ni kama hizi, imekuwa hakuna cha masala kuhesabu marhalatani. Fahuma al-yawm kasaataini au aqal. Hii marhala mbili kwa leo kama muda wa saa mawili au saa chini ya saa mawili. Kwa hivyo silaha sasa hivi sio kama zile za zamani. Kwa hivyo watu wanatakiwa wawe makini Waislamu. Alafu anasema ala almuslimina an yataalamu sinaatul maut, maana imewalazimu Waislamu kujifundisha silaha za kupigania vita. Wanani, yani tunakusudia bisinaati almauti, hii sinaa almauti nini? Yani maarifatu tilka alasliha, kuzijua silaha kama hizi. Waislamu wajue kutumia sawarikh, makombora, wajue kutumia mabomu, wajue kutumia mashingani, wajue kutumia mabastola, wajue kutumia, sio wako katika fikra za kutumia panga na mikuki na mishare, wajue na mambo hayo. Maarifatu tilka alaslihati allati, kujua silaha hizo ambazo ashartu ilaiha, nilizoashiria, bidalili kauli taala, kwa dalili ya neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa a'iddu lahum mastata'tum, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni hao maadui kile mlichoweza kutokana na nguvu. Basi Mwenyezi Mungu amesema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni hao maadui zenu kile mlichoweza kutokana na nguvu. Wafassara Rasulu sallama alquwa biqaulihi, na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama amefasiri neno ile alquwa iliyotajwa na Qur'ani kwa neno lake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala innal quwwata arramyu, ala ehe, hiyo nguvu alikusudia Mwenyezi Mungu hapa arramyu ni kutupa. Mzee, jiandalieni kutupa michare, mikuki. Thalatha marrat, thalatha marat, karudia maneno mara tatu, ala innal quwwata arramyu, ala innal quwwata arramyu, ala innal quwwata arramyu. Farramyu alyawm, kutupa basi leo hii, yadkhulu kullu silahin takriban, inaingia kila silaha. Wajifundishe Uislamu kurusha makombora, kurusha mabomu, kutumia mashingan, bastola, mizinga, kujua kupiga mizinga, yote Waislamu wanatakiwa wajue. Kule Yemen mitaani watu wana vifaru. Wa Yemen kaskazini mitaani watu wana vifaru, wana mashingan, wana tambi zile wanazo vitani. Sio ndio silaha ndio sasa sasa ilipokuwa nazo wamebashikwa mzigo ambao ndio magaidi wao. Kwa hivyo Uislamu hatakiwi kuwa nao vile. Lakini mtu alikuwa kafiri huko nje anatembea nazo zile, wanauana kama hata amani hakuna, haionekani vile. Lakini kwa wale imekuwa ni makosa. Kwa hivyo vitu kama hivi Sayyid Muhammad Shatir anasema Waislamu wanatakiwa wajue. Haya, nafikiri hizi joto bwana, watu wanachoka kweli kweli. Tufikeni hapo, tusende mbele tena zaidi. Tumebakisha kipande kidogo, karatasi moja. Tutakuja kuimalizia inshallah darasa ijayo. Tuende na namna gani Mtume sallam alianza kupigana jihadi. Tutajua vipi Mtume sasa basi apigana tu jihadi bure bure kwa hawa zake tu. Twendeni tukapigane leo nchi fulani. Atoe watu waende wakapigane wapoteze roho zao, au yeye aende akapiga tu bure bure kule watu. Tutakuja kujua inshallah ya darasa ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.